Tutupie jicho kaunti ya Busia ambapo majuma mawili tu baada ya waziri wa kilimo nchini Peter Munya kupiga marufuku uagizaji wa miwa kutoka mataifa jirani kuingizwa hapa nchini, baadhi ya wafanyabiashara ambao wamewekeza pakubwa katika biashara hiyo kaunti ya Busia wanalalamikia hasara ambayo wanapitia kwa sasa baada ya miwa yao kufungiwa nchi ya Uganda. Kutoka Busia, huyu hapa Robert Malala kwa mengi zaidi.
Wafanyabiashara hao wakiongozwa na Shaban Wandera, Lambert Ogochi na Joab Omondi wamesema kuwa hatua hiyo ni pigo kubwa zaidi kwao kwa kuwa walikuwa wamekodisha hekari kadhaa za mashamba katika taifa la Uganda na kwa sasa miwa yao imefungiwa.
Wakati tumeanza kuleta miwa, tulipata barua ambayo tuliambiwa Kenya imeruhusu watu wa kuleta miwa. Tukaenda Uganda, kama mimi ninapozungumzia na wengine tuko karibu zaidi ya watu 100, wako na eka 60, wengine wako na 50, wengine kama mimi niko na 8 acres ambayo bado sijakata, na niko na karibu eka 5 nilikuwa nimekata iko chini, na sasa wamezuia miwa. Hata sasa ninapozungumzia imekauka. Hata nikileta Kenya sijui nitapata namna gani. Hii pesa ambayo tulikuwa tunanunua hii miwa, tumeenda kwa loan. Tumechukua loan ndio itusaidie katika hii pesa tulipe. Sasa hii miwa ikikwama pande ile, na sisi tumechukua hiyo loan, hatujui njia gani tutafanya ndio tuweze kulipa hiyo loan.
Tumeanza maneno ya kuleta miwa last year mwezi wa 8, na tulianza wakati tulipewa barua ya letter of no objection kutoka kwa AFA, tukaambiwa miwa haitoshi. Tukastuka tena minister ameban miwa importation. So in the long run tumeenda hasara kubwa sana. Miwa zetu zenye tulikuwa tumeweka kwa magari zimeoza Uganda, bado ziko kwa line hapo tu. Pesa yenye tuliinvest huko Waganda wezi wakarudisha pesa. So actually tuko na great loss.
Wakiongea na kituo hiki mjini Busia, wafanyabiashara hao wameelezea kuwa marufuku hayo yalifanywa wakati wengi wao walikuwa wamekata miwa yao na kwa sasa inaendelea kuharibika huku wakisalia kukadiria hasara.
Tunapoongea hivi sasa niko na kama trela 10 ya miwa imekwama ng'ambo hiyo. Sasa ni wiki 2 inaelekea.
Wenzetu wafanyabiashara wamekuwa wamechukua loan, wengine wao sasa hivi wako na pressure, ni wagonjwa, wako vitandani, wengine pia juzi amefariki kwa ajili ya kupata hiyo shock. Kwa hivyo tunamwomba waziri na pia rais wetu wa nchi yetu tukufu ya kwamba aweze akatufunguliwa miwa kwa hata kama ni miezi 3, so that we bring the sugar which we have already bought, the sugar cane which we have already bought, tulete Kenya, and then way forward serikali tupatie mikakati jinsi ambavyo tutakuwa tuna import. We want importation, kama watakuwa na wanataka kulimit importation, that tonnage ile yenye imepunguka Kenya will be allowed to bring from across.
Aidha, wanatoa wito kwa serikali kutilia maanani sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuruhusu wenyeji kufanya biashara na kilimo bila mipaka.
Kwa hivyo kwa saa hii tungelipenda kusema ya kwamba kwa ile moyo ya utu ya ubinadamu hatungeweza kuona pesa ya wenzetu ikiharibika huko na mali ikipotea, because hiyo ni sukari yenye tunataka ikaweze kuja isiagwe, na ndiposa more importation iendelee. Tutakuwa tumekaa chini na tutakuwa tumeelewana ni mikakati gani tutatumia na ni kiasi gani ya tonnage ambalo zitaweza kuwa imported. We appreciate mambo ya East African Community. Tunataka to harmonize both the sugarcane leaders, wale ambao wako Uganda na wale ambao wako Kenya, tukaweze kuja na cutting across issues ambazo tunaweza ingiza miwa on an agreeable tonnage, ile price per ton iwe ni ile inaeleweka, na tunaweza kuelewana ya kwamba the only the deficit in Kenya can be imported from Uganda, na hiyo tutasupport na tunashukuru.
Kwa sasa wafanyabiashara hao wanatoa ombi kwa waziri wa kilimo nchini Peter Munya kutafuta njia mbadala na kuwaruhusu kuleta miwa yao hapa nchini ambayo tayari imekatwa na kukamilisha kandarasi walizofanya na Waganda.
Ningeomba serikali ambayo tukufu yetu ya Kenya na waziri ambaye anasimamia mambo ya kilimo aangalie sisi ni wa Kenya, na sasa hii aone corona iko, watu wanaumia, watu wetu wote wamefutwa kazi, wamerudi nyumbani.
Na hata kama serikali ingetaka kufunga miwa, wangetuachia nafasi tutoe miwa zetu zenye tulikuwa tumeshanunua huko, Na zenye hata zenye ziko kwa magari ziingie, tupeleke, alafu tupate faida pesa yetu.
Hatukatai mapendekezo ya Sugar Task Force report, tunaiunga mkono kwa ukamilifu, ila tu tunaomba rais wetu mkuu na waziri wetu mkuu Bwana Peter Munya atupatie muda kidogo tu ili tulete miwa zetu Kenya, tusiende hasara ile tumekadiria.
Kilio cha wafanyabiashara hawa kinajiri majuma machache tu baada ya waziri wa kilimo nchini Peter Munya kupiga marufuku uagizwaji wa miwa au sukari kutoka katika mataifa jirani kuingia hapa nchini kama mojawapo ya njia ya kudhibiti sekta ya sukari ambayo kwa sasa inasuasua hapa nchini. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji.